Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tu kualike kwenye habari za kimichezo ambazo zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 28 mwaka 2023, huku taarifa baada ya kuwasili kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha kwenye kikosi hiko cha Simba asubuhi hii ya leo. Kocha Benchikha aliweza kufanya mkutano pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji mahili kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini huku Benchikha alipata bahati ya kuzungumza na washambuliaji watatu ama wanne kwenye kikosi hiko cha Simba, na miongoni mwa maneno ambayo aliweza kuwaambia kuhusiana, kocha Benchikha alipata nafasi ya kuzungumza na washambuliaji kadhaa kwenye klabu hiyo ya Simba, huku katika mkutano huo kati ya kocha msaidizi, kocha wa viungo, kocha fitness na kocha mkuu Abdelhak Benchikha aliweza kuwaita washambuliaji wanaoenda kwenda kuiwakilisha klabu hiyo ya Simba: John Raphael Boko, Moses Phiri, Kibu Dennis Prosper pamoja na Jean Othos Baleke. Alipata nafasi ya kuzungumza nao na kuwaeleza vile ambavyo yeye anavyohitaji ama anavyohitaji kwenye kikosi hiko cha Simba, vile ambavyo anavyotaka wachezaji hawa washambuliaji, nini ambacho kinachohitajika kufanywa katika michezo ya hivi karibuni. Siku za hivi karibuni inaelezwa kuhusiana na kikosi hiko cha Simba, kocha Benchikha anahitaji kuwaleta wachezaji kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti, eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la kiungo chini pamoja na kiungo wa juu. Kwa hiyo kocha Benchikha alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji hao, kitu ambacho yeye anachokihitaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Maelezo ya kocha Benchikha pamoja na wachezaji wake John Raphael Boko, Kibu Dennis Prosper pamoja na Moses Phiri na Jean Othos Baleke. Kile ambacho alichowaambia yeye anachokihitaji kwa hivi sasa kuwapa nafasi ya mwisho endapo itakapofika Januari ndipo ambapo dirisha la usajili, dirisha dogo litakapofunguliwa, yeye ataingia sokoni kwenda kuwaleta wachezaji ambao yeye atakao waona yeye kwamba wanamfaa. Lengo la kuwaita wachezaji hao washambuliaji wa kikosi cha Simba ni kuwapa nafasi ya mwisho, kuwapa kile ambacho yeye anachokihitaji kwenye uwanja wa mashindano. Kitu ambacho Benchikha alichowaambia washambuliaji hao watatu wanne kwenye kikosi hiko cha Simba, yeye amesema kwamba kila mechi mshambuliaji yoyote anahitaji anifungie magoli mawili ama ya kuendelea. Atakapofanya hivyo, basi huyo ndiye mchezaji atakayeweza kunihakikishia kupata namba ama kuhakikisha kujipatia namba kwa kila mechi. Na kama usipopata bahati ya kushinda, ama kushinda kwa mshambuliaji huyo, basi unahitaji hata kutoa pasi ama asisti na kuweza kusababisha goli. Kitu ambacho Benchikha anachokihitaji kwa hivi sasa, wachezaji waendelee kujituma, yeye anaweza akashawishika kuwabakisha baadhi ya wachezaji. Taarifa za awali zinaeleza kuhusiana na uhitaji wa kocha Benchikha anachokihitaji kwenye kikosi chake cha Simba. Baadhi ya maeneo kocha Benchikha yuko radhi kabisa kwenda kufanya maboresho ya hali ya juu eneo la ushambuliaji, na mpaka hivi sasa taarifa zikieleza kuhusiana na uhitaji wa mshambuliaji kutoka klabu ya Usma ama USM Alger. Na mpaka hivi sasa ripoti ya kocha Robertinho ameshaweza kukabidhiwa kocha Abdelhak Benchikha na ameshaweza kuipitia nini madhaifu ya kikosi hiko cha Simba, na mpaka hivi sasa kocha Benchikha ameshawaza kufanya mawasiliano pamoja na mshambuliaji huyo kutoka klabu ya Usma USM Alger huko nchini Algeria kwa lengo la kuja kwenda kumsaidia kocha wake Benchikha, kwani kocha huyo ana tabia ya kuondoka na wachezaji pindi pale atakapoondoka kwenye kikosi hiko. Benchikha anachokihitaji kwa hivi sasa, wachezaji waendelee kujituma, Kwa sababu dirisha la usajili bado halijaweza kufunguliwa, na kama dirisha la usajili limeweza kufunguliwa, basi Benchikha asingeweza kutoa nafasi kwa wachezaji hao kuendelea kuwatumia katika siku za hivi karibuni. Kocha Benchikha anachokihitaji kwa hivi sasa, kila mchezaji mwenye namba yake aweze kujituma na aweze kujipambanua, kwa sababu hii itakuwa kama fursa ya mwisho, kwani yeye yupo kwa lengo la kutaka kuionyesha Simba ama kuwarudisha Simba ama wachezaji mchezoni, kwa sababu kwa hivi sasa wapo katika wakati mbaya. Kocha Benchikha amekuja na kocha msaidizi Faridi ambaye pia alikuwa kocha wake msaidizi kwenye kikosi cha USMA huko USM Alger. Pamoja na hapo, kocha huyo ameweza kutembea naye kila eneo kwa kila klabu ambapo atakapoenda. Alishawahi kutumikia ama kuwatumikia klabu ya CR Belouizdad kutoka hapo nchini Algeria, na mpaka hivi sasa taarifa zikieleza kuhusiana na ujio wake, kocha msaidizi ni miongoni mwa makocha bora na ni miongoni mwa makocha ambao wana ushauri mzuri. Falsafa yao ni mchezo wa mpira wa miguu huku pasi zikionekana. Kocha Benchikha bado anaendelea kufanya mazoezi ama kufanya mazoezi na pamoja na wachezaji, na leo usiku wa leo kwa mkia hii leo ameweza kuwasili nchini Tanzania, na mpaka hivi sasa kocha Benchikha ameshaweza kukaa vikao takriban vikao viwili. Alianza kukaa kikao pamoja na bodi ya wakurugenzi, huku viongozi wote wa benchi la ufundi pamoja. Baada ya hapo aliweza kupata nafasi ya kukaa na washambuliaji wa klabu hiyo ya Simba. Huku kwa upande wa benchi la ufundi amemwomba kocha Daniel Cadena arejee kwenye nafasi yake ya ukocha wa golikipa, kwani yeye anachokiweza ni pamoja na ukocha wa magolikipa. Kocha Benchikha amemshauri Daniel Cadena kwa maana kwamba aweze kuandaa makipa wake bora na anahitaji kupata ripoti za makipa wao, ripoti ambazo zilizokamilika. Kwa hivi sasa kikosi cha Simba imekuwa ingia toka ingia toka kwa magolikipa wanaoweza kuidakia klabu hiyo ya Simba. Tangu pale golikipa nambari 1 nchini Tanzania na golikipa nambari 1 kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi Aishi Salum Manula kuonekana kutoka kwa majeraha ambayo ilikuwa ikimkabili, kiwango chake ni kama vile kimeweza kushuka. Kwa hivi sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ingia toka ingia toka kwa nafasi ya golikipa. Mara leo tunamuona Ali Salim, mara leo tunamuona Ayubu Lakred, mara leo tunamuona golikipa Aishi Salum Manula. Benchikha amemwambia kocha wa magolikipa Daniel Cadena kwa maana kwamba anachokihitaji kwa hivi sasa ripoti iliyoweza kukamilika. Anahitaji kuambia magolikipa wote wanaoweza kuidakia klabu ya Simba waweze kujituma, waweze kuonesha vile viwango vyao kama ilipokuwa pale awali. Golikipa nambari 1 Aishi Manula baada ya kupata nafasi ya kuzungumza na kocha Benchikha alichomwambia, CV zako bado hazija kuwa bora zaidi, uwezo wako wa kudaka ni mzuri, lakini kwa siku za hivi karibuni uwezo wako umekuwa mdogo kwelikweli. Taarifa ambayo imekuwa ya kushangaza katika eneo la beki wakati huku zikielezwa kuhusiana na hapo zamani makapteni ama nahodha wa klabu hiyo ya Simba alikuwa John Raphael Boko kama nahodha mkuu wa kikosi cha Simba, huku nahodha msaidizi alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa taarifa zilizoweza kujiri na taarifa ambazo alizoweza kuzifanyia maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, kumteua Inonga Baka kuwa kama nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu anasema kwamba nahodha ili awe kuwa na kujituma zaidi lazima awe beki, kwa sababu yeye anakuwa na uchungu wa huku nyuma kwenda kuzuia endapo timu ikiwa inashambuliwa. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kuwa mjanja ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani zaidi. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update.